Kitatokea puani. Mnataka kufanya nini? Mnataka kufanya nini nauliza? Mnataka kufanya nini nauliza? Oya, nitawachana chana. Nitawachana chana au mnabisha?
Huyu demu ana namba.
Mnabisha nauliza?
Uliamshi.
Mnabisha? Kwa hiyo bado mnanifuata, si ndio? Kama shida chenji, mfuateni golo watawagea. Mnanifuata fuata mimi vipi sasa?
Inanukia.
Alafu wewe leta kitambaa hicho. Wewe umekuta cha nini sasa hichi?
Unaona hicho kitambaa? Mimi nikipita kule kwa wauni wangu nikikapa. Ah, mbona ududu?
Mtondoke.
Unyama kwanza nakumbuka akidondosha mchumba mkali afu yeye ana namba kinoma.
Mimi namrudishia kitambaa chake hichi. Sasa umesikia Daploni?
Vipi kwani sivyo?
Wewe tangulia. Mimi ngoja nielekee hivi.
Ah, nishakujua unakichukua hicho kitambaa ukienda kwa demu uchukue pointi au sio? Umeona demu ile nzuri ana namba ile, kwa hiyo ukichukua hiyo kitambaa ukachukue pointi au sio? Sema baridi nikipata mshemu ile. Poa.
Alafu wewe sema nitunuku.
Poa baridi.
Alafu wewe Daploni wewe.
Shikamoo 97, shikamoo 98, shikamoo 99, shikamoo 100.
Hebu wewe. We Pengo. Hebu mwambie dogo arudie shikamoo ya 90.
Atoe 90. Shikamoo 90, shikamoo 91, shikamoo 92, shikamoo 93, shikamoo 94.
Anzia 95.
Shikamoo 95, shikamoo 96, shikamoo 97, shikamoo 98, shikamoo 99, shikamoo 100.
Kwa nguvu. Kwa nguvu, kwa nguvu.
Shikamoo 100.
Ya nguvu.
Shikamoo 100.
Afu sikia. Ukiwa unaitwa na wakubwa, wewe unasikiliza. Na ukiwa unatumwa wewe unaenda. Hatupendi dharau.
Hebu toka bwana na wewe mtu wako. Mbona mimi anazidi kunitia kichefuchefu bwana?
Tafuta kiatu. Tafuta kiatu.
Toka kuna Mbavu nini?
Tafuta kiatu.
Sura kama matako ya nyoka.
Sema mzee. Mibonto. Mibonto.
Mr. Chris.
Kanasa.
Kamekoma wapi?
Kati kule.
Mzigo pale.
Dada.
Wewe. Kwa hiyo bado unanifuata eh? Oya, nitakuchana, nitakuchana chana. Yaani unachokitafuta utakipata. Yaani usinifuate fuate, umenisikia eh? Usinizoee.
Afu kumbe kipofu eh?
Aha, kumbe uko hapa eh? Sikia wewe nikwambie. Nitakuja nikuchanje, nitakuja nikumwage damu. Usinizoee.
Sikia sasa. Mimi sijakufuata hapa kwa ubaya wala nini. Kitambaa chako hicho ulidondosha wakati unabishana na wajomba pale.
Kitambaa changu. Em, nipe.
Chukua.
Oya, nipe kitambaa changu bwana.
Hichi hapa.
Em, nipe bwana. Em, nipe kitambaa changu.
Wewe kipofu unanitania?
Oya, nipe kitambaa changu.
Ah ah. Hata salamu ndugu yangu. Au nimefanya kazi bure mimi? Okay, basi poa fresh. Mimi naitwa Billy. Mnyamwezi hapa. Wewe unaitwa nani? Hata siku nyingine nikutana na wewe nijue nimeongeza rafiki kwenye maisha.
Umesemaje wewe?
Yaani mimi jina langu Billy, wewe unaitwa nani?
Sikia wewe. Mimi sihitaji kuwa na rafiki yoyote.
Ulisikia noma? Ndio hii. Nini tena?
Oh, Mr. Pengo.
Vipi Chris?
Oh. Hivyo mtu wako yani anafika saa ngapi? Mbona kashaniweka hapa karibia masaa 3, yani nimepoa hapa sielewi. Wanakuja kufika watu ambao sikutegemea.
Mbona nimemwagiza muda mrefu?
Cha kwanza hapa ni mpaka saa hizi mimi uaminifu ushaanza kupungua.
Sasa hapo Mr. Chris, hebu jaribu kumuongezea kama sekunde 5. Nadhani atakuwa ashafika, nadhani yupo njiani.
Wewe unaamini kwamba hizo dakika unazonipa kwamba nimpatie atazitimiza, yani atafika kwa wakati huo, au unaamua kunipoza tu mradi nitulie hapa niendelee, yani niende kuchomwa na jua hapa nimesikilizia, si ndio? Wakaka, kuwa makini na hilo swala.
Haina shida Mr. Chris.
Mr. Chris.
Olivia. Unajua ili swala kwako naona kama imekuwa ni wimbo kila siku niimbe. Kila siku nikae nazungumza kitu kimoja. Yaani the way ulivyokuwa mrembo, uzuri wako na kazi unaoifanya haviendani kabisa. Kwani unashindwa kunielewa? Hivyo nataka niongee mara ngapi? Mimi nakuhitaji nikuchukue nikuweke ndani. Yaani nikiwa kwenye mitikasi zangu kama hivi hapa nikachukua mazingira nikileta home, wewe una chill. Yaani unakuwa unakula umetulia nyumbani. Unajua sisi masela sometimes yani sio watu wale kwamba maneno mazuri sio kwa kubembeleza sio nini. Hivyo vitu vingine hatunaga. Ila tukiamua kubelieve kitu na kibelieve ile kutoka ndani. Kwa mimi nimekuelewa, jaribu nawe kunielewa basi hata kidogo.
Mdogo wangu.
Mr. Pengo, leo nimeuza bidhaa zote, nimepata pesa nyingi.
Naam. Acha bwana. Mambo ya minyang'wele. Mimi na mimi nakukubali kweli yani. Hii ndo safi.
Hii ndo safi. Hii ndo kazi nzuri, mimi ndo kazi ambayo mimi naipenda mdogo wangu. Umeona bwana?
Ehe, Mr. Pengo. Katika zile pesa zetu tunazoziweka, bado pesa ngapi tupate hela matibabu?
Yaani kuhusu zile pesa za kibubu? Ah. Zile mbona sio na mashaka? Eh? Zile kama siku tatu tu hivi. Umeona eh? Yaani siku tatu zile tukikimbiza kweli kazi zetu mizigo yetu imeenda vizuri. Ah. Wewe mbona siku ya nne hospitali? Moja na kukimbiza hospitali. Alafu siku ya tano unaona. Au unasemaje? Umeona?
Asante sana Mr. Pengo.
Hivi unajua kwa sababu gani mimi nakutumia sana katika kazi zangu? Au nimekuwa upeo mkubwa sana katika kazi zangu? Kwa sababu sehemu unayopita wewe mimi siwezi kupita. Umeona? Ndio maana mimi nakutegemea sana katika kazi zangu. Na ndio maana nataka nionyeshe jamii jinsi gani vipofu sisi tuna uwepo wa kuona. Umeona? Na kuweza kufanya kazi vizuri kabisa. Lakini kipofu wewe unanifelishia sana kazi zangu. Unaweza kuniambia kwa nini umechelewesha mzigo kwa Chris? Ulipitia wapi? Na kwa nini? Na ulikuwa na nani?
Mr. Pengo, wale watu wa Kristo walitaka kunibadilika. Kwa hiyo wao ndo wamenifanya mpaka mimi nimechelewa kupeleka mzigo kwa Chris.
Ah. Watu wa Kristo walikuzingua. Lakini nikiwa nakupa kazi zangu, wewe unanyoka. Kwa sababu nakutegemea sana. Kwa sababu ni mtu bora sana katika kazi zangu. Ushaelewa? Wewe ni mtu bora sana katika kazi zangu. Kwa hiyo inapokuja mistake lazima nikulaumu wewe. Na ndio maana mimi na wewe tukakiana misingi ili tusije tukapishana au tusije tukaelewana. Msingi ambao ulikuwa namba moja. Nikupa mzigo lazima ufike
Checkpoint
kwa muda na uruhusiwi kuuliza njia.
sahihi, wala kuwa na rafiki
Na mtu akihitaji chenchi lazima afike kwa mimi.
ataipata kwa Mr. Pengo.
Kwa nani?
Mr. Pengo.
Safi. Ndio maana mimi nakukubali. Haya bwana. Ah, unaenda kupumzika eh? Ah, sawa. Lakini umeona hela leo ulioniletea? Leo umeingiza shilingi 10,000. Umeona kiasi cha kiingiza? 10,000. Hii inaenda kuchao na kibubu. Safi kabisa.
Asante sana Mr. Pengo.
Haya haya.
Ngoja mimi niende nikapumzike.
Sawa, ngoja mimi nimalizie kazi zangu hapa. Utazani mzima ujue wewe. Ah, tuone. Ah, kweli uboni. Ah, kweli Mungu wa masela. Sio masela. Hapana, nivute na ushoa vipi?